Nĩkĩ Njeri? Ni kam? Eh? Njeri?
Hiyo sauti mnaweza kuisikia ni ya mke wake Trizah wakati alikuwa anataka kujitoa uhai because hiyo usiku alikuwa amechapwa sana na huyu Turban guy. Alikuwa amepigwa vita kubwa sana. Alikuwa hata amevimba uso na akaona hana haja ya kuishi tena. So alikuwa anaenda kujitoa uhai, lakini kabla hajajitoa uhai akaamua, hebu nijaribu kuongea na rafiki yangu hapa. Na huyo rafiki anaitwa Esi Wawili. So Esi Wawili, hiyo ndio jina yake. So kwa wale watu ambao wanataka kujua Esi Wawili ni nani, Esi Wawili alikuwa anafanya kazi kwa klabu, lakini aliweza kuokolewa na Karangu Muraya siku za hapo kitambo, kama takriban tuseme miaka 2-3 iliyopita. So huyu Esi alikuja akakuwa na ukaribu sana na bibi yake Karangu Muraya. Sasa huyu bibi anaitwa Trizah, kama sikosei, Trizah Njeri, hiyo ndio jina yake ya kwanza. So mambo haikuharibikia hapo. Sawa, si walikuja wakakuwa marafiki kabisa. Ikafikia mahali Karangu wa Muraya jua hizi kazi anapata ako nje sijui wapi, mara nyingi hakuwa ana spend a lot of time pale nyumbani. Wakati Karangu Muraya alianza kufanya kazi nje hizi za kuadvertise, mara sijui ako huko kwa ule shule wa spares, mara sijui anafanya kazi Nyeri kwa ule jamaa wa furnitures. Wakati alikuwa anafanya kazi huko kwote, alikuwa analala nje. So hapo ndipo kazi ya umalaya ya Karangu Muraya. Hata hiyo jina inafanana, Muraya malaya, inafanana haki. Na si kumchomea, hiyo ndio ukweli halisia.
On a serious note, I definitely want to hear more side of this particular whole story because kulingana na ile information anipatia, sijakuelewa wewe ulikuja kujuaje alikuwa anapigwa in that particular whole marriage situation. All hizi ni stories za uongo unaniambia? Maybe I don't know. Hebu niambie hapo.
Hii story iko hivi. Bibi yake Karangu Muraya, the first wife, anajulikana kama Trizah. Trizah ako na hiyo information yote kwa hiyo simu yake. So kuna information ambayo aliweza kutupatia sisi marafiki wa Esi, tukaiassess na tukaona ni ukweli. Alafu kuna information ambayo nyingine Esi Wawili aliweza kuleak kwa ule bloggers wa Kikuyu anajulikana kama Martha Hinga, na Martha Hinga akaitisha pesa ili arelease hiyo story, na wakati alinyimwa pesa akasema atatetea Karangu Muraya because Karangu Muraya analipa Martha Hinga ili kujaribu kunyamazisha hii story yote.
On a serious note, I feel like that you are lying because I have heard a lot of times Karangu Muraya coming out clear and saying that he is an enemy of Martha Waiyaki Hinga. I definitely have heard that a lot of times. So mimi nataka unishow hivi, uniambie tu ukweli. Kuna blogger mwingine ambaye amepatiwa hii information ama ni Martha Mwihaki Hinga ambaye ako na information? Because hata sisi tutamuuliza tujue hii story ni ya uongo ama ni ya ukweli, because tuko hapo in between, we are confused, because hakuna haja tukuje to release information ya uongo, lazima utupatie true information, na ndio maana tumekupatia hiyo privacy and we respect you, but give us more of that particular whole story. We want to hear more from you.
Hii si porojo, hii story yote tunakupatia ni ya ukweli. Blogger ambaye aliweza kupatiwa hiyo information ni Martha Mwihaki Hinga, hatukupatia mtu mwingine information. Na wakati alipatiwa hizo video na clips zikisikika Karangu Muraya akiongea vibaya, sijui akitusiana, akithreaten wife wake wa kwanza Trizah, Martha Mwihaki aliitisha pesa hiyo ili hiyo story iweze kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii. Wakati pesa Trizah alisema hana pesa, Esi akajaribu kuingilia, wajaribu kunegotiate, lakini ikashindikana. So I think Martha Mwihaki Hinga ni yeye ana release huto tu clips tudogo ambao tuko TikTok, anapatia mabloggers wengine kama Musheneneko TV, hao ndio wanaachilia pale TikTok. Alafu kila saa mnashinda hapo mkijiuliza hii mastori yote inatoka wapi, na kumbe ni yeye ana release. Yeah?
Ebana, wanasemanga siku zote information is power. Tulijaribu kufikia bibi yake Karangu Muraya, the first wife, that is Triza Njeri. Tuliweza kumfikia tuweze kusikia part of her story, lakini tulijaribu kadri ya uwezo wetu, lakini alikataa kuzungumza kwa hilo jambo. So ule mtu ambayo tunaweza ongea na yeye ni third party ambayo ni Esi Wawili awa huyu the anonymous guy ambayo tunataka kumficha because ako na siri nyingi na anajua kila kitu ambacho kiliendelea. So nataka kukuuliza hivi, you the anonymous guy, I want just to know, kwani hii shida yote mbona wazazi wa Triza hawaingilii? Because hakuna venye mtoto wao anaweza kuwa anateswa na jamaa ambaye anajulikana, jamaa ambaye ni public figure, and all this particular whole information inakuwa turned down, mtoto wao aendelee kuteseka. Kwani nini ina happen? Hebu tueleze hapo, because I want just to know that particular side of the story, because mtu wangu, this is bad, this is not good.
Umeniuliza kwa nini wazazi wake Triza Njeri hawawezi kumwongelea kwa his husband, that is Karangu Muraya. So mimi nitakujibu very simple. Wazazi wake Triza wakati walipokea mahari, kuna kitu kingine walipokea. Waliweza kutengenezewa nyumba ya mawe na Karangu Muraya. So alafu ujue wao ni Wakorino. Ni ngumu sana Mkorino kutetea mtoto wake ambaye ako kwa ndoa, because wanakuanga na ile kitu ni kama cult ndani yao, yaani wanaamini kuwa ukishapatiana msichana wako aende akaolewe, the man ambao umempatia huyo mtoto is the person who have the authority juu ya huyo mtoto. So Triza all this particular time alikuwa anaongea na mamake, lakini mamake anamwambia usijali, wewe vumilia, ndoa itakuwa sawa, mambo yatakuwa mazuri. Na ilifikia mahali we, for your information, Triza ako na watoto watatu, na hao watoto watatu ni jukumu lake kuwaangalia kama mama. So alikuwa anaambiwa na mamake mzazi, kazi si usishinde hapa ukilialia na bwanako anakutafutia pesa, we fanya hivi, si bwanako anaenda anafanya kazi, anakuletea pesa, hakuna kitu unakosa kwa nyumba. We vumilia na ujue mwanamke ni yeye huanga anajenga nyumba yake. So hii mambo mingi ambayo unakuja kuniletea, ujue haifai, ujue si mambo hata mazuri hata kidogo.
Okay. Hold a minute. So you have just told us that Triza's mother was given this particular gift over the dowry, the gift of being constructed a very modern good house. Okay. So that is the thing that made Triza's parent to shut Triza each and every particular moment that she was going there. Oh mama, sijui nimechapwa na bwanangu. Oh. And that is the moment that you want to tell me that alikuwa anaambiwa we vumilia ndoa na ujue sijui mwanamke ndio what is that? Guys, what is really happening? But you know what? Ningetaka kusikia hii story zaidi because ai, kuna mahali inafikia hata mimi nimeanza sasa kuona ni kama makosa ilianzia kwa wazazi. Maybe you are judging the wrong person. Maybe Karangu is not on the wrong, you know, hapa wazazi ndio walikosea. Tuambiane tu ukweli.
In fact hapo ukiongelea hiyo story ya wazazi, Sio wazazi tu wa Trizah ambao waliweza tu kusema walishangilia kwa hii ndoa kuharibika. Ah, ah, sio wao tu, hata mamake Karangu aliweza kushangilia kwa hii ndoa kuharibika, because huwezi niambia mtoto ambaye ameolewa na mtoto wako kila saa unaona anakonda, sijui anakuwa mdogo in size, alafu yeye hakunanga kitu ambayo huwa anasema.
Wait a minute, hata nyinyi. Nataka tupatie mtu mmoja chance aongee. Nataka kwanza tumalizane na the first witness. Sasa huyo witness wa pili usiingilie hii story kwanza. Wewe kuna mahali ambapo tumekuwekea. Sitaki kutaja juu wewe kuna information ambayo tunataka utupatie. Because wewe ni mwanadada na kuna story ambayo uliniguzishia and nikaona hey, hiyo nayo information ni kali. Nataka kwanza tumalizane na the witness number one. We kwanza tumapatie hiyo story yako, alafu tutaingia witness number two. Si ni hivyo watu wangu? Lazima kwanza tu respect hiyo kazi yote ya hao watu wawili ambao wamefanya.
Wakati Karangu alioa bibi wake wa kwanza hakuwa na kitu, walikuwa wanateseka huko ghetto. Hata akienda kuzaa mtoto wake wa kwanza walikuwa wameomba hata gari, nyumba hawakuwa wamelipa karibu mwaka mmoja, lakini wakati Karangu amepata pesa ndio ameanza kuonyesha huyu bibi wake wa kwanza madharau kabisa. Na sio kumuonyesha tu, unajua heri hata angekuwa anamuonyesha madharau, lakini asikuwa anampiga, because kila siku anakujanga akiwa amekasirika, hataki kuulizwa maswali, hataki kuulizwa ulikuwa wapi. Alafu sasa kuharibu mambo zaidi, huyu side chick wake Karangu Muraya, kazi yake inakuanga kutusi Trizah kila saa, huanga anamtusi. Si ati yule mwanadada unaweza sema at least aheshimu bibi wake wa kwanza. Huanga anamtusi sana, si ile kidogo, ni kabisa matusi ambayo hata huwezi sema hapa hewani, because saa zingine hata unaogopa, unashindwa huyu ni Mkorino kweli? Because tumekuwa tukijua Wakorino ni watu ambao wanafuata mambo ya Mungu sana, lakini ukifuata huyu jamaa, huyu ni shetani tu. Huyu hata kupiga bibi ni haraka. Kuna siku ambayo huyu bibi alikuwa ameonyeshwa madharau, yani tuseme madrama ilikuwa mengi hadi alikuwa hiyo siku alikuwa anataka kujimaliza, alikuwa amejipanga kujitoa uhai, na hiyo ndio siku alipigia Esi akampatia stori yake, na ni stori ambayo iko na huzuni sana. By the way, si nilikuwa nimekushow kuna story ambayo nataka huyu, sijui nimtaje jina ama nisimtaje.
Oh, wait a minute. Before tupatie the whole particular whole story, utupatie ni nini ilifanyika hapo. Sitaki hii story yote imalizikie hapa. Watu wangu wa power, nataka kukatiza part 1 of this particular story hapa, ili muweze kugojea part 2, muweze kusikia ni nini ilikuwa imefanyika hiyo siku, ni nini huyu the turban guy alikuwa amefanyia huyu the first wife Trizah, ama na nataka hata sisi tupate ka time ya, because hiyo mambo ambayo tumesikia ni mambo mazito. We need that particular moment to internalize, tuweze kuanalyze that particular whole information. I remember this is for entertainment purpose only. Huwezi jua kama huyu jamaa anatupatie story ya ukweli ama ni story ya uongo. But not here. We will still tutatafuta Karangu Muraya tusikie side ya story ya kwake. Hata si, tunataka kusikia story side zote mbili. You know, in each and every particular story kuna kuanga na side ya kwanza, story ya victim 1 na story ya victim 2. Alafu sasa kuna kuanga na ukweli, ukweli ambayo huwezi jua kitu kama ni ya ukweli ama ni ya uongo.
Hiyo wewe sio Mungu ati ujue hii imefanyika ama haijafanyika. So nataka tukatize story hapo. Jina langu ni Anthony Jenga and this is Eve Media Kenya on air. Remember that it is on air. Watu wangu, si kesho pia ni siku tuweze kusikiza part 2, lakini mkisubscribe watu wengi leo, naweza fikiria ni wadropia hata part 2 leo, kwani iko nini? Wacha tuendelee na story. Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story